Na mimi nitakuwa mke wako. Tutatawala kwa chuma, hakuna atakayesubutu kutupinga. Himaya ya Mantale itakuwa ya kwetu.
Kwa upande wa Faluazamba tayari alikuwa ameshakwisha kuchezwa na Machale, na ndio maana akasema kwamba vipi kama ikitokea mipango yetu ikaja ikavuja hata kabla hatujapata nafasi ya kuweza kufanikisha jambo letu, si vichwa vyetu vitatundikwa juu ya miti, yani manake kunyongwa. Hicho ndicho kitu ambacho alichokuwa kikihisi, na moja kwa moja alikuwa hafahamu kama hapo nyuma kuna kitu ambacho kinachoendelea, manake chifu tayari amefika. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu ndo kwanza mpango wao kuweza kuhakikisha wanapindua himaya ya Mantale na kuweza kumuua chifu tayari umeweza kuvuja, tena umevuja mikononi mwake yeye mwenyewe. Kwa hivyo moja kwa moja kile kitu ambacho alichokuwa akiambiwa siku zote lazima aweze kukiamini. Sasa swali kubwa huenda likali linabaki kwamba je, itakuwaje? Sasa hilo ndio ambalo limenifanya niweze kuja hapa niweze kufahamisha juu ya kile kinachokwenda kujiri. Kitu cha msingi tuhakikisha unakuwa kwanza kuweza kupata zile updates kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi usisite kuungana na mimi hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Basi nikualike, na hapa siku zote huwa tunazungumzia uchambuzi. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikwambie tu kwamba hapa huwa tunazungumza uchambuzi. Lakini kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukitufahamu moja kwa moja, bila shaka unajua lengo letu ni nini. Hii ni Bongo Movie Network, karibu nikuwa niende kukufahamisha kile ambacho kinashijili. Sasa moja kwa moja, kama mwanzo kabisa tuliweza kuona namna gani hasa ndoto ya Maginga ilivyokuwa ikimchanganya akili, na hii inaashiria wazi kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa huko mbeleni. Manake tunapoelekea huko basi kutakuja kuwa na shida kubwa sana, japokuwa bibi yake na Maginga yupo vizuri na atakwenda kumsaidia. Sasa Ngalewa katika pitapita zake kakutana na binti ambaye alikuwa na mawazo. Sasa kaona mwisho wa siku kasema hana hatia kwa sababu ameshaona maono ya mbali, manake alimwambia kwamba haoni ndoa yao ikikamilika, kwa hivyo ni vyema asiendelee kuwaza na kujifanya ana maumivu makubwa, kutokana na kwamba tayari kashaona kwamba hata kama wakirudiana, hata kama lote likifanikiwa, basi hamna kitu kipi ambacho kinaweza kikafanikiwa hapo, kutokana na kwamba kulingana na mazingira ambayo najaribu kuangalia na nini, kwa upande mzima wa huyu ambaye ni mtoto wa chifu, ameona ni vyema kwamba ndoa haiwezi ikawepo, kwa sababu nafahamu kabisa ukweli ni kwamba mtoto wa chifu, mmoja kati ya mabinti ambao pia aliwahi kuvutiwa na wao ni pamoja na Kitana. Sasa huyu binti ambaye ana mawazo sana, unajua kinachomuuma ni nini? Sababu kubwa kwamba yule ni mtoto wa chifu, maana kama akiolewa na yeye basi anaweza kuwa malkia. Sasa ule ni mchezo ambao ulichezwa na mlinzi wa chifu kwamba ionekane kuna mwanaume mle ndani ili kusudi kuweza kumlubua, kwa sababu alikataa kufanikisha kile ambacho kwa upande wake alikuwa anakihitaji. Kwa hivyo moja kwa moja adhabu yake ndio hiyo, akawa ameweza kupewa namna hiyo hapo. Sasa tumeweza kuona pia kwa upande mzima wa mamake na Kabula au mamake na Makambo ameweza kupewa dawa rasmi ya kuweza kuhakikisha anakwenda kupambana na Kitana. Kwa hivyo katika hatua inayofuata tunakwenda kuona rasmi vita nzito na vita kubwa sana ambayo itakuwepo kwa huyu bibi mchawi ambaye tunajua kabisa amemloga Manyakenda asiweze kumsema. Sasa hiyo ndio dawa ya kukomesha umbea kwa upande mzima wa Manyakenda. Yani kiufupi hili swala limemkalia kooni na sijui atafanya nini. Sasa ndio hiyo hiyo ambayo naizungumzia kwa sababu Manyakenda alikuwa akipita na kukimbia huku na kule, akakutana na Faluazamba. Sasa Faluazamba akamuuliza kuna shida gani? Sasa jamaa akawa anacheka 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 tu, kwa sababu tu ni ile kwamba sio seriousness, yani hakuna umuhimu wote. Akaona kama vile huyu jamaa kwa vile anapiga pigo za kiaina fulani za kishoga shoga, kwa hivyo akaona huyu anacheka cheka tu kwa sababu ana mambo ya kike kike, kwa hivyo akaamua kumkausha. Lakini kama angekuwa ni mtu ambaye anaeleweka zaidi, basi angeweza kumkazia na kuweza kumwambia kwamba hakikisha anazungumza kile ambacho kilichopo. Sasa hilo ni zindiko ambalo amelitengeneza mamake na Makombo au mamake na Kabula kuweza kuhakikisha hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akamsema vibaya katika hiyo himaya. Kwa hivyo ili swala la azima la huyu Manyakenda kuzungumza hilo swala basi litamchachia, bora aweze kuachana nalo. Kila hivyo akijaribu kwa sauti kubwa inashindikana, ukijaribu kwa sauti ndogo inakuwa ni rahisi, lakini kwa sauti kubwa inakuwa ni vigumu. Ama hakika ukijaribu kutafakari ni balaa zito kinoma noma. Sasa wakati haya anajiri, mambo yanazidi kunoga huku na kule, mambo akizidi kupamba moto. I say ni balaa balaa. Sasa kwa upande mwingine pia tumeweza kumuona Kitana akiingilia mzimu wa Kopako, ajaribu kuingilia, ajaribu kumsaidia, kitu ambacho kimekuwa ni kigumu sana, kwa sababu mzimu wa Kopako una nguvu nyingi sana na unalipiza kisasi, kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kuweza kucontrol. Ndio maana akawa ameamua kuwahi moja kwa moja kuja Binyanza kuweza kuhakikisha kwamba anatoa msaada wa kuweza kumwokoa kwanza Kitana, alafu mambo mengine yaweze kuendelea. Lakini kwa namna hivyo ile ilivyoonekana, basi mzimu wa Kopako una nguvu kubwa sana kwa hiyo himaya. Tuseme kwa asilimia kubwa kwa sasa hivi huo mzimu ndio una nguvu kubwa sana ukiachana Binyanza, kwa sababu Binyanza ndio mtu ambaye kwa asilimia kubwa alikuwa na nguvu nyingi, lakini kwa sasa hivi mzimu wa Kopako ndio una nguvu nyingi nyingi sana, kutokana na kwamba hakuna ambaye anaweza kuudhibiti. Unajua mambo ya kichawi huwa yanapimwa namna hii hapa, yanapimwa kwa kuweza kumdhibiti mtu. Yaani kama mtu unamzidi nguvu, basi hakikisha una uwezo hata kumfuta hapo, kumpoteza hapo, ndio utakuwa na nguvu. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo inavyoshindikana kuweza kumdhibiti, basi hii inaashiria wazi kwamba kwa upande mzima wa nguvu bado Binyanza hajafikia hapo. Ndio maana inabidi waweze kufikiria mbali na kuweza kuhakikisha wanaona namna gani watakavyofanya. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, ambapo mambo yanazidi kunoga na mambo yanazidi kuwa mambo so poa. Sasa tunazidi kusonga mbele huku mambo ikiwa yanazidi kunoga, ama hakika hili ni balaa zito. Sasa tuje katika segment ya mwisho kabisa, ambapo hapa nitakufahamisha vitu vingi kweli kweli. Kwanza kabisa ilikuwa ni wakati ambao walikuwa wanazungumza. Sasa kama unavyojua, kwanza ni kuibia siri. Cha kwanza kabisa katika haya mazungumzo yao mara nyingi wamekuwa wakiyafanya wakimjumuisha pia huyo mfanyakazi wao, ambapo kwa asilimia kubwa mfanyakazi wao huyo tunajua kabisa huwa anapeleka taarifa kwa mke mkubwa ambaye ni Binzula. Kwa hivyo moja kwa moja taarifa zao huwa zinavuja mapema kabisa. Sasa leo kwa upande wangu mimi naona wameuzwa na mfanyakazi wao wakati wanafanya majadiliano, moja kwa moja amekuja hapo sasa na kuwakuta hapo. Sasa tuje katika ile sehemu ambapo huenda una hamu sana ya kuweza kuifahamu kwamba ni kipi hasa kinachojiri. Kwanza kabisa watajifanya wanafiki na chifu hajasikia vitu vingi sana, ndio kafika shida, wasiwasi wao tu ndio utakao wakwamisha, lakini kwa asilimia kubwa hawawezi wakapata shida yoyote na mambo yatakuwa sawa, lakini watajaribu kuona namna gani kwa sasa hivi watafanya ili kusudi wasiweze kushtukiwa zaidi. Basi asante kwa leo, niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe, na huu ulikuwa ni uchambuzi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Ambayo Fauwazamba alivyokuwa akiwa na bifu kubwa sana dhidi ya Maginga. Kwa hivyo hii ni nafasi ambayo Anaona kabisa kwamba hataki kuweza kuipotezea muda. Sasa swali ni kubwa au swali zito ni kwamba je, Maginga tumempoteza, ndio siku yake ya mwisho? Hicho ndicho kitu kikubwa ambacho huenda ukawa unajiuliza. Basi nikualike moja kwa moja, ndio maana nimekuja hapa kuweza kufahamisha juu ya kile kinachoendelea. Na moja kwa moja huu ni uchambuzi kwa kina ambapo huwa nakufahamisha kile kinachoendelea, lakini siku zote kama ni mara yako kwanza kufika hapa, nikwambie tu kwamba hapa huwa tunazungumza uchambuzi wa tamthilia hii ambapo tunaangazia matukio kadhaa, lakini pia nikufahamisha juu ya kile kinachokwenda kujiri. Sasa kubwa ni kwamba je, nini kitakachojiri? Sasa nitakufahamisha kitakachojiri hapo, nitakufahamisha. Kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha nikualike moja kwa moja uweze kunisikiliza kwa makini zaidi. Sasa tumeweza kuona moja kwa moja. Kwanza kabisa ni kutoe wasiwasi, kama ni miongoni mwa watu ambao una haraka sana, ni kutoe wasiwasi kwamba hatafariki. Sasa ili kukufahamisha kwamba itakuwaje kwaje, basi nisikilize kwa makini. Kama kawaida tuliweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa Manyakenda alivyojikuta akimuona yule mama yake na Kabula. Lakini huyu mchawi ni balaa sana, yani huwezi kumtaja taja. Ndio maana kila akijaribu kumtaja basi anajikuta anayumba, anafeli, anayumba, anafeli, anafeli. Kitu ambacho kiliashiria wazi kweli huyu bibi ni mchawi kinoma noma. Yani hapo uchawi umelala, yani hapo uchawi ndipo mahala pake palipofika. Kwa hivyo moja kwa moja hii inaashiria wazi kwamba kuna namna fulani hivi ambayo ukifikiria basi utagundua kwamba moja kwa moja ni hatari zaidi na ni mbaya kinoma noma. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yapo, ambapo ukijaribu kuangalia hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni huyu Ngalewa. Ngalewa amekuwa akiwasaidia wanahimaya na kuweza kupambania nini na nini, lakini mwisho wa siku kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa yupo kwenye harakati za mwisho, na kwa sasa hivi kaamua aweze kujitoa kafara yeye mwenyewe, aweze kuhakikisha anajitoa kafara kwa kwenda kwenye msitu wa kifo, msitu ambao kiufupi ni hatari zaidi na ni hatari hasa ukienda, kwamba mtu akienda kule lazima arudi akiwa amekufa. Na hili swala analifahamu kabisa hata Kitana analifahamu na aliweza kuambiwa na Binyanza. Tunajua kabisa mtu ambaye anaelekea huko ni babake na Kitana ambaye ni Mzee Lukindo ambaye yupo huko anaelekea huko, ila jina maarufu anafahamika kama Mzee Msisili, lakini katika hii tamthilia amecheza kama Mzee Lukindo. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa Mzee Lukindo ndio mtu pekee ambaye kwa sasa anafuatilia huko na mamlaka yote anapigania kuweza kuhakikisha lengo zima aweze kumuokoa mtoto wake. Tumeweza kuona Kitana akiweza kumsaidia yule jamaa aliyefungwa pale kwenye kama nani, lakini inaonekana kama jamaa alikuwa na tabia mbaya. Sasa wakati huo huo ni wakati ambao pia kwa upande mzima wa Manyakenda alikuwa akipita mtaani, akamkutana yule msichana ambaye amekuwa akimkubali na kumpenda siku zote, lakini cha ajabu ni kwamba kila anapojaribu kumjuza siri basi hilo jambo linashindikana, jambo linashindikana, jambo linashindikana. Kwa hivyo moja kwa moja inaashiria wazi kwamba hapo kuna kibarua kizito ambacho sio cha kawaida kabisa katika ile kupambana, katika mapambano ambayo kwa sasa hivi tuseme yupo anayapambania. Au kumbuka lengo lake ni kuweza kuhakikisha walau hata analipata hilo penzi ambalo kwa asilimia kubwa analiona kwamba aidha litakuwa sawa au litakuwa hivi. Kwa hivyo moja kwa moja ni balaa noma noma. Sasa Manyakenda kazi anayo kweli kweli, kwa sababu katika hili swala la umbea kama angeweza kumtengezea kusudi akiropoka basi iweze kwa hivyo, basi ingekuwa ni balaa zito. Sasa tumeweza kuona pia kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Nandela. Nandela kwa sasa hivi amemuita Faluwazamba aweze kuandaa mipango ya kuweza kumkamata Kitana, kitu ambacho hawakijui ni kwamba Kitana na nguvu za ajabu. Lakini mipango yao yote kumbuka, ambao wamekuwa wakipanga, wamekuwa wakisalitiwa au wakiuzwa na huyo mlinzi wao, amekuwa akiwauza na kwenda kumpatia taarifa yule ambaye ni mke mkubwa wa chifu. Ndio maana mipango yao inajikuta sometimes inavuja, lakini pia ipo kimakini sana. Sasa tumeweza kuona pia kitu kingine ambacho kiwa ni cha tofauti zaidi, hasa kwa upande mzima wa Zumu ambaye mtoto wa chifu ambaye alikuwa ameelekea moja kwa moja kuangaliwa kuweza kutaka aweze kumfahamisha juu ya kipi ambacho hasa kinachoendelea kwa sasa. Sasa sometimes inakuwa ni siri, kwa sababu kama akimfahamisha basi inaweza ikawa ni balaa zaidi. Hebu imagine kama ile swala la kuweza kumtoa kafara, kama eza likifahamika kwamba inabidi aweze kutolewa kafara ili kusudi mizimu iweze kutulia, basi hilo swala basi linaweza likawa tofauti kabisa na akajikuta kisaikolojia akawa tofauti kabisa na akaingiwa na hofu na mashaka makubwa sana. Kwa hivyo Ngalewa kitu anachokifanya ni sahihi kutokumwambia baadhi ya taarifa. Kwa hivyo yupo sahihi kutokumwambia baadhi ya taarifa. Kwa hivyo ukijaribu kufikiria hapo, ni black noma noma. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojili, hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Kumbuka hapa siku zote huwa tunaangazia uchambuzi kwa kina, tukizungumzia vitu vingi kweli kweli ambavyo vipo na vinazidi kuendelea, lakini pia nikufahamisha juu ya kile kinachoendelea kwa sasa. Sasa tuje au turejee katika segment ya mwisho. Kwanza ilikuwa ni wakati ambao moja kwa moja chifu yupo na binti yake. Sasa yupo na binti yake moja kwa moja Maginga akaletwa hapo kwa kosa la kushiriki. Manake hapo tayari kwa asilimia kubwa kama wamekuwa wakimuona anaingia mle ndani, basi kwa asilimia kubwa hapo moja kwa moja inasadikia kwamba tayari huyu binti wa chifu tayari sio bikra kwa asilimia kubwa, kama amekuwa akionekana akiingia mle ndani. Kwa hivyo pindi unapomfanyia binti wa chifu, basi moja kwa moja unabidi uweze kuuliwa na kuweza kuuawa na kuweza kupotezwa kabisa. Kwa hivyo hicho ndicho kitu pekee ambacho kinachokwenda kujiri. Kwa hivyo inabidi waweze kumuua moja kwa moja huyu ambaye ni Maginga ili kusudi aweze kwenda. Sasa hapa kuna kitu ambacho kimeweza kumpa kiburi sana Maginga, kwa sababu anajua Bibi Nyanza yupo na atakwenda kumsaidia. Kwa hivyo moja kwa moja Maginga yupo pale hawazi kabisa juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri. Sasa hilo ndilo ambalo linalokwenda kutokea. Binyanza atakuja kuweza kuhakikisha anamsaidia Maginga asiweze kufariki, kwa sababu bado anamwandaa kwenye mipango yake ya kuweza kuhakikisha hii himaya inakuwa chini yake. Kumbuka hii himaya anataka iweze kuwa ya kwake Binyanza, na huyu ni mjukuu wake ambaye pia inabidi aweze kulipiza kisasi cha baba yake kuuliwa katika ardhi ya Mantale. Kwa hivyo moja kwa moja hawezi akafa kizembe. Hicho ndio jambo kubwa ambalo linalokwenda kujiri. Kwa hivyo sio na wasiwasi. Basi kwa leo niseme sina ziada. Huu ni uchambuzi kwa kina. Tukutane muda mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. Ambayo Mfalme wa Zamba alivyokuwa akiwa na bifu kubwa sana dhidi ya Maginga. Kwa hivyo hii ni nafasi ambayo anaona kabisa kwamba hataki kuweza kuipotezea muda. Sasa swali ni kubwa au swali zito ni kwamba je, Maginga tumempoteza, ndio siku yake ya mwisho? Hicho ndicho kitu kikubwa ambacho huenda ukawa unajiuliza. Basi nikualike moja kwa moja, ndio maana nimekuja hapa kuweza kufahamisha juu ya kile kinachoendelea. Na moja kwa moja huu ni uchambuzi kwa kina ambapo huwa nakufahamisha kile kinachoendelea, lakini siku zote kama ni mara yako kwanza kufika hapa, nikwambie tu kwamba hapa huwa tunazungumza uchambuzi wa tamthilia hii ambapo tunaangazia matukio kadhaa, lakini pia nikufahamisha juu ya kile kinachokwenda kujiri. Sasa hamu kubwa ni kwamba je, nini kitakachojiri? Sasa nitakufahamisha kitakachojiri hapo, nitakufahamisha. Kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha nikualike moja kwa moja uweze kunisikiliza kwa makini zaidi. Sasa tumeweza kuona moja kwa moja. Kwanza kabisa ni kutoe wasiwasi, kama ni miongoni mwa watu ambao una haraka sana, ni kutoe wasiwasi kwamba hatafariki. Sasa ili kukufahamisha kwamba itakuwaje kwaje, basi nisikilize kwa makini. Kama kawaida tuliweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa Manyakenda alivyojikuta akimuona yule mama yake na Kabula. Lakini huyu mchawi ni balaa sana, yani huwezi kumtaja taja. Ndio maana kila akijaribu kumtaja basi anajikuta anayumba, anafeli, anayumba, anafeli, anafeli. Kitu ambacho kiliashiria wazi kweli huyu bibi ni mchawi kinoma noma. Yani hapo uchawi umelala, yani hapo uchawi ndipo mahala pake palipofika. Kwa hivyo moja kwa moja hii inaashiria wazi kwamba kuna namna fulani hivi ambayo ukifikiria basi utagundua kwamba moja kwa moja ni hatari zaidi na ni mbaya kinoma noma. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yapo, ambapo ukijaribu kuangalia hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni huyu Ngalewa. Ngalewa amekuwa akiwasaidia wanahimaya na kuweza kupambania nini na nini, lakini mwisho wa siku kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa yupo kwenye harakati za mwisho, na kwa sasa hivi kaamua aweze kujitoa kafara yeye mwenyewe, aweze kuhakikisha anajitoa kafara kwa kwenda kwenye msitu wa kifo, msitu ambao kiufupi ni hatari zaidi na ni hatari hasa ukienda, kwamba mtu akienda kule lazima arudi akiwa amekufa. Na hili swala analifahamu kabisa, hata Kitana analifahamu na aliweza kuambiwa na Binyanza. Tunajua kabisa mtu ambaye anaelekea huko ni babake na Kitana ambaye ni Mzee Lukindo ambaye yupo huko anaelekea huko, ila jina maarufu anafahamika kama Mzee Msisili, lakini katika hii tamthilia amecheza kama Mzee Lukindo. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa Mzee Lukindo ndio mtu pekee ambaye kwa sasa Anafuatilia huko na mamlaka yote anapigania kuweza kuhakikisha lengo zima aweze kumwokoa mtoto wake. Tumeweza kuona Kitana akiweza kumsaidia yule jamaa aliyefungwa pale kwenye kama nani, lakini inaonekana kama yule jamaa alikuwa na tabia mbaya. Sasa wakati huo huo ni wakati ambao pia kwa upande mzima wa Manyakenda alikuwa akipita mtaani, akamkutana yule msichana ambaye amekuwa akimkubali na kumpenda siku zote, lakini cha ajabu ni kwamba kila anapojaribu kumjuza siri, basi hilo jambo linashindikana, jambo linashindikana, jambo linashindikana. Kwa hivyo moja kwa moja inaashiria wazi kwamba